Karibu tena kwenye Tunu za Kiswahili, mahali ambapo hadithi zinasimuliwa kwa namna inayogusa moyo na kubaki kwenye kumbukumbu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufika hapa, usisahau kusubscribe, kulike video hii na kutuandikia maoni yako. Hadithi tunayoendeleza leo ni ya kijana mmoja, Amani, ambaye tangu kuzaliwa kwake amekuwa akipitia majaribu makubwa. Karibu tusafiri pamoja kwenye ukurasa wa pili wa maisha yake. Sehemu ya dua, nyumba ya kimya na baridi. Baada ya kifo cha mama yake, kijiji kizima kilikusanyika kutoa heshima za mwisho. Lakini katika uso wa umati ule, kulikuwa na sura chache pekee zilizokuwa tayari kumchukua Amani. Hatimaye, bibi yake mzee, Bibi Sada, alikubali kumlea, si kwa sababu alikuwa na uwezo, bali kwa sababu damu haiteleki damu. Bibi Sada alikuwa ameshazeeka, mifupa yake ikitetemeka kutokana na baridi ya miaka. Nyumba yake ilikuwa ndogo kuliko ile aliyokuwa akiishi Amani na mama yake, na paa lake la nyasi lilikuwa na mashimo makubwa yaliyokuwa yakitirisha mvua moja kwa moja sakafuni. Usiku wa kwanza Amani alipolala huko, aliugota mgongo kwenye sakafu baridi ya udongo, akijifunika shuka nyembamba ambayo haikuzuia upepo wa usiku. Aliwaza kuhusu sauti ya mama yake, harufu yake na mikono yake ya joto iliyomkumbatia kila alipohisi baridi. Sasa, badala ya hayo, alisikia tu mlio wa upepo ukipiga kuta za udongo na kelele za panya wakitafuta chakula ndani ya nyumba. Siku za njaa na vinyongo, Bibi Sada alikuwa mzee sana wa kufanya kazi shambani. Chakula kilikuwa ni majani ya mboga na uji wa dona, wakati mwingine hata hiyo haipatikani. Wakati Amani alipokuwa na njaa sana, mara nyingine alilazimika kuokota matunda yaliyooza nyuma ya soko dogo la kijijini, akiyapiga maji na kujaribu kuyala ili kukata njaa. Lakini mateso hayakuishia kwenye njaa tu. Baadhi ya ndugu wa mbali walimwona Amani kama mzigo. Walipokuja nyumbani walizungumza kwa sauti ya chini, lakini Amani alisikia, huyu mtoto ni mzigo, ni nani atamlea? Hata akikua atatusaidia nini? Maneno hayo yalikaa moyoni mwake kama miiba, yakimfanya ajihisi hana thamani. Siku ya kwanza ya shule baada ya muda, walimu wa shule ya kijiji waligundua kuwa kwa Amani alikuwa na akili ya haraka. Waliamua kumwandikisha darasa la kwanza bila malipo. Siku ya kwanza ya shule, Amani alivaa fulana ya zamani yenye matobo na suruali iliyozidiwa umri wake. Viatu hakuwa navyo, alitembea peku, miguu ikichubuka kwa mawe ya barabarani. Shuleni, baadhi ya watoto walimcheka. Tazama, miguu yake imejaa vumbi. Angalia nguo zake zimeshanika. Lakini Amani alikaa kimya. Macho yake yalilenga kwenye ubao, masikio yake yakimeza kila neno la mwalimu. Ndani ya moyo wake alijua elimu inaweza kuwa ya pekee ya kutoroka maisha haya. Jioni ya machozi aliporudi nyumbani jioni ile, bibi yake alikuwa amekaa nje akitazama anga, mikono yake ikiegemea fimbo. Alimtazama Amani na kusema kwa sauti dhaifu, "Kijana, dunia si ya huruma, lakini kama utaendelea kusoma, labda kesho yako haitakuwa kama ya leo." Maneno hayo yalimbaki kichwani usiku mzima, lakini pia yalichanganyika na hofu. Je, ataweza kweli kuvuka bahari ya mateso iliyo mbele yake? Mwisho wa sehemu ya pili. Sehemu inayofuata tutaingia kwenye kipindi cha maisha ya Amani ambapo mateso yanakuwa